Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama, thumma salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu alislam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli ya ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijaalia na kuniafikisha kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu hii ya Tafsirul Ahlam, kadhalika kukujaalia na kukuafikisha wewe mtazamaji kuwa pamoja na mimi na kunifuatilia kwa makini. Tunaendelea na darsa yetu ya ndoto, na leo tutazungumzia ndoto za kuwaota alhasharatu wa dawabul ardhi, wale wadudu wanaotambaa ardhini na wanyama wanaotembea ardhini. Lakini kabla ya kuwaelezea wanyama watambaao ardhini au watembeao ardhini na wadudu wengine, tutaanza na kumzungumzia nge. Nge ni mdudu maarufu sana, na yamekuwa yakijiri maswali, watu wakituuliza wanaota juu ya kiumbe huyu nge, mdudu huyu nge, nini tafsiri yake katika ndoto. Tunaanza na mwanawachuoni kwa sababu ndiyo marjii yetu, Muhammad ibn Sirin anasema, wa amma al-aqrabu faminal mamsukh, ama kumuota mdudu nge ni miongoni mwa zile ndoto mbaya zenye kuchukiza. Wa huwa rajulu namam, unapomuota nge huyo ni mtu msaliti, ni mtu mfitini. Yaktulu ba'dha akribaihi, anayefanya kazi ya kuua baadhi ya ndugu zake. Kwa hiyo unapomuota nge, elewa kwamba umemuota adui, tena adui ambaye anawamaliza ndugu zake. Waman raa kaanna aqraba uhriqat binnar, na yeyote atakayeota nge ameunguzwa kwa moto, iwe umemuunguza wewe au kamuunguza mtu mwingine, fa innahu yamutu aduwwun lahu, hakika ndoto hiyo inabashiri adui yake atakufa. Ukiota nge anateketezwa, iwe unamteketeza wewe mwenyewe au anateketezwa na mtu mwingine, hii ni dalili inayoonyesha yule adui yako atakufa. Sasa inategemea, pengine umefanya zile dua za hijab na dua za rajul adawa, ikawa ni sababu ya kumwangamiza, inategemea. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamua kurejesha dhulma dhidi yake yeye na kumlipa kisasi kwa yale aliyoyafanya. Waman raa annahu akhadha aqraban, na yoyote atakayeota amemshika nge, fatarahaha ala mraati, kisha akamrushia mwanamke. Yani wewe ni mume, umeota umemkamata nge ukamrushia mwanamke, fa innahu yartakibu minha fahisha, hakika ndoto hii inabashiri wewe muotaji utafanya maasi kutokana na huyo mwanamke uliomrushia huyo mke, utapandanisha maasi. Waliyadhi billah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na kufanya maasi. Waljaraa, na kumuota nge mkali, nge ambaye ni jasiri, ashaddu adawa, hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba wewe una uadui mkali, una uadui mkubwa, na yawezekana ukawa ni uadui wa kibinadamu au ukawa ni uadui wa kijini. Kwa hiyo ina maana uadui ni kulingana na ule ukali wa yule nge. Lakini wakati mwingine tunaambiwa yawezekana ukamuota nge mkali ikawa ni kupata mali. Wakatluha, na kumuua nge, malun yadhhabu anhu, ni dalili kwamba utapata pesa, itaondoka ile pesa, thumma yarji'u ilaik, kisha itarudi. Yani utamiliki pesa, lakini baada ya kuwa umemiliki pesa, ile pesa itaisha, lakini itafikia wakati pesa itarudi tena. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamuota nge mkali ikawa ni dalili ya kupata pesa, Pesa ambayo itaondoka lakini baadaye itakuja kurudi. Waladghuha malun la baqaa la, na kuota umeumwa na nge, hiyo ni pesa, hiyo ni mali ambayo haitobakia, ni kufilisika. Kwa sababu ukiota umeumwa na nge, tayari adui yako awe wa kibinadamu au wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu katika mwili wake. Lakini tunaambiwa waman raa fi sarawilihi aqraban, na yoyote atakayeota kwenye suruali yake aliyeivaa kuna nge ameingia, dalla ala fasadi mraatihi, ndoto hiyo inajulisha juu ya kuharibika kwa mke wake. Yani mke wake ameharibika kitabia, kama ni kuchepuka anachepuka. Kuota nge yuko kwenye suruali yako. Na hapo vile vile ni pamoja na kuota nge amekung'ata sehemu zako za siri. Kama wewe ni mume, basi mkeo amechepuka. Ndoto hii kwa upande wa mume mwenye mke sio ndoto nzuri. Waman raaha ala firashi, vile vile mtu mwanamume akiota nge yuko kwenye tandiko lake, kwa sababu alfirashi katika tafsiri za ndoto ni mwanamke, yani godoro kwenye tafsiri za ndoto ni mwanamke. Sasa mtu amelala akaota nge yuko kwenye godoro lake, ndoto hii sio nzuri, inaonyesha kwamba kuna mwanamume anayefanya usaliti juu ya mke wake. Ndoto hii sio nzuri. Waman raa annahu balaa aqraban, na yeyote atakayeota amemeza nge, kamshika nge kammeza, fa innahu yafdhi sirran ila aduwihi, hakika ndoto hii inabashiri huyo aliyeota atatoa siri kumpa adui yake, na itakuwa ni sababu ya yule adui kumwangamiza. Kuota umemeza nge sio ndoto nzuri, lakini kuna wakati mwingine anaweza asiwe nge ikawa ni mdudu mwingine mkali, lakini ukaota umemeza. Tutafanya kiasi juu ya ndoto hii ya nge. Lakini tunaambiwa maraa aqariba fi batnihi, yoyote atakayeota kuna nge wengi tumboni kwake, fahum aadauhu, basi ndoto hiyo inabashiri hao nge aliowaota wako tumboni kwake ni maadui zake, min aqribaihi, miongoni mwa jamaa zake. Fa in akala lahma aqrab naian, ikiwa mtu ameota amekula nyama ya nge ikiwa ni mbichi, nala malan haraman, mtu huyo atapata mali ya haramu, min adui namam, kutoka kwa adui ambaye ni msaliti, ni mfitini. Bisababi irthin au ghairihi, atapata mali hiyo kwa sababu ya kurithi au kwa sababu nyinginezo zisizokuwa hizo. Lakini tunaambiwa washaukatul aqrabu, kuota ule mwiba wa nge, lisanu rajuli namam, ni ulimi wa mtu mwenye tabia ya kuleta usaliti na kuwafitini watu. Sasa ifahamike kwamba nge katika asili ni adui. Kwa mara tu unapoota nge, haraka sana ipeleke ndoto yako kwa yule anayefahamu kutafsiri, ili akutafsirie, akushauri nini cha kufanya uweze kuepuka uadui na kuyaepuka mashakili. Lakini mwanawachuoni An-Nablisiyu rahimahullah, bingwa wa kufasiri ndoto huyu, anasema al-aqrabul jaraa, unapomuota nge ambaye ni mkali jasiri, malun yasiru ilaihi, ni mali utakayoipata au ni mali atakayoipata muotaji. Wakatluha, na kumuua nge ambaye ni mkali, malun yakhruju min yadihi, ni mali ambayo itatoka, itachoropoka kutoka mkononi mwake, wa huwa aidun alaihi, lakini baadaye itarudi ile mali kama tulivyosema mara ya kwanza. Wa in darabtahu al-aqrab, na ikiwa utaota umempiga nge, fa innal aduwa yaghtabuhu, yani fa in darabathu al-aqrab, fa in darabathu al-aqrab, ikiwa mtu ataota amegongwa na nge, fa innal aduwa yaghtabuhu, hakika adui yake anamsengenya, wayanaluhu almakruhu, na anamsingizia mambo machafu ambayo itakuwa ni sababu ya kumsababishwa kufikwa na makruhu na mambo yenye kuchukiza. Biqadri dhalika, kwa kiwango kile kile ambacho nge amemgonga. Kama kagongwa kwa kiasi kikubwa, basi hata yale makruhu atakayoyapata kutoka kwa adui yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kadhalika tunaambiwa in akala lahma aqrab matbukha, ikiwa mtu ataota amekula nyama ya nge iliyopikwa au mashwiyan au iliyobanikwa, fa innahu yanalu malan min aduwi namam, Hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo atapata mali kutoka kwa adui yake ambaye ni msaliti mfitini. Mithlu mirathi halal, mfano wa mirathi ya halali au kwa sababu nyinginezo, alimradi tu atapata mali kutoka kwa huyo adui ambaye ni mfitinishaji. Waman raa kamisahu au hanutahu akraban, na yeyote atakayeota kwenye kanzu yake au kwenye duka lake kuna nge, fa innahu aduun, hakika huyo nge ni adui, analeta uadui katika biashara zake au analeta uadui katika watu wa familia zake. Ndoto hiyo vile vile sio nzuri, ni ndoto ambayo yapaswa juu yako wewe kufanya zile dua za dafuul bala. Waman raa al-aqraban kharajat min duburihi, lakini mtu anaweza akalala akaota nge ametoka kupitia utupu wake wa nyuma. Fahum a'dauhu min auladihi, hao ni maadui zake miongoni mwa watoto zake wa kuume. Waman akraba akraba naia, na yule atakayekula nge mbichi. Waman akala akraba naia, atakayekula nge mbichi, ightaba fasikan, huyo atasengenywa na mtu muovu. Ndugu msikilizaji, usia wangu ni ule ule, ndoto hizi si ndoto za kudharau. Muhimu, unaota ndoto ya aina yoyote, unaweza ukamwendea mjuzi yoyote ambaye ni mcha Mungu asiyekuwa na husda, akufasirie, lakini akupe ushauri nini cha kufanya. Kama ni mazuri uweze kuyaendea, na kama ni mabaya uweze kuyaepuka, akuombee dua vile vile. Almuhimu ni kuendelea kufuatilia chaneli yako pendwa Abu Jadawi Online TV, kwa sababu huu ni mtiririko wa tafsiri za ndoto. Darasa kama hizi zitakuwa zinakuijia mara kwa mara. Ili uweze kupata notification kwa kila tutakachokuwa tunakiweka, unatakiwa usubscribe na uguse alama ya kengele. Utakuwa umefanya jambo kubwa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.